Mimi ninachoona sasa hivi kuna hujuma nyingi za hawa wafanyabiashara ambao kama wanaenda kinyume na mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo tunaomba COPRA muangalie jinsi gani sasa hao middleman ambavyo hawahujumu mfumo. Sisi pale Singida tulifanikiwa kwa msimu wa mwaka jana tulifanikiwa kuuza dengu, lakini kwa shida kweli kweli. Kwa hiyo tunao, ikiwezekana tuwatambue wale wanunuzi wakubwa wa haya mazao ambao kwa kweli wenyewe wana prefer kwenda kule kwa mkulima moja kwa moja. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo tunawabaini, tukae nao pamoja ili tuweze kuwekana sawa, kwa sababu sisi tuna nia moja. Mfumo ule unaisaidia halmashauri kupata mapato, lakini unamsaidia mkulima kupata bei nzuri na inamkomboa mkulima, kwa sababu akishapata bei nzuri ya mazao yake inamkomboa mkulima. Lakini kuna taxes mbalimbali ambazo na serikali pia inapata kutokana na yale mazao ambayo yamezalishwa kwenye ardhi ya taifa letu. Kwa hiyo mimi ushauri naotoa ni kwamba hebu tuwabaini hao wanunuzi, hao ambao wanaweka vipingamizi katika mfumo, ili tukae nao pamoja, tueleweshane, tuwasikie changamoto yao ni nini. Manake watakapokuwa wenyewe pia wanaweza wakaja wakachukua mazao kutoka kwenye stakabadhi ghalani. Shida ni nini inayowafanya mpaka wasitaki kuja kuchukua mazao katika stakabadhi ghalani?
Sasa hivi masuala ya stakabadhi za ghala yapo nchi nzima na minada inatekelezwa kwa nchi nzima, mikoa yote. Na katika kutekeleza hayo kuna kanuni zetu ambazo tumeshaziandaa zitaanza kutumika hivi karibuni, ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kuwabainisha wadau wote waliopo katika mnyororo wa haya mazao. Kwa hiyo tunasajili wakulima, tunasajili wafanyabiashara, tunawasajili wasindikaji wote, wasafirishaji tutawasajili, na mkulima ambaye analima aidha ufuta ama mazao yote ambayo yanauzwa kwenye minada yote yanaingia kwenye stakabadhi za ghala, na wanunuzi wananunua kupitia stakabadhi za ghala. Wasafirishaji wote waweze kusafirisha lazima wawe na nyaraka zote za minada, na ili aweze kusafirisha nje ni kigezo cha yeye kupata kibali hadi awe amenunua kwenye stakabadhi za ghala.
Katika eneo hili tupo kwa ajili ya kukutana na wadau mbalimbali katika mazao haya na kujaribu kuwapa huduma katika mnyororo mzima wa thamani wa haya mazao. Lakini pia hasa hasa tutakalolifanya tukiwa hapa ni kwamba tumepanga kuwa na siku ya mahindi au siku ya zao la mahindi ambayo itakuwa ni tarehe 5 mwezi huu wa 8, na tutakuwa na warsha kubwa sana ambayo italeta wadau wote wa zao la mahindi kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10 katika eneo hili la viwanja vya Nane Nane. Warsha hii tumeiandaa kwa dhumuni moja kubwa sana la kukaa pamoja na wadau wote kuweza kupata na kusikia kuhusu changamoto, lakini pia kutoa fursa ambazo zipo katika zao hili la mahindi. Zao hili la mahindi kama wengi tunavyofahamu ni zao ambalo linazalishwa na wakulima wengi katika nchi yetu, lakini pia linazalishwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini halijapata nafasi ambapo tunaweza tukakaa tukazungumza kuhusu masuala mbalimbali katika zao hili katika mnyororo mzima wa thamani. Na kwa maana hiyo siku hiyo ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 8 tutakaa kwa pamoja tuweze kuzungumza kuhusu mahindi, kuanzia masuala ya mbegu, kuanzia masuala ya kuendelea na masuala ya mbolea, kujua kuhusu masuala ya ruzuku za pembejeo, lakini kwenda mpaka kwenye masoko ya mazao haya, masuala mazima ya usindikaji, changamoto zilizopo ambazo zipo katika tasnia hii. Na sisi kama mamlaka ambao ndo tumepewa kusimamia zao hili na ambao tunahusika hadi kwenye kutoa vibali vya kutoa mazao haya nje ya nchi na kuingiza, tukutane na wadau tuweze kuzungumza, tuweze kutatua changamoto mbalimbali na tuweze kuweka mkakati wa pamoja wa kuendeleza zao hili.